Cũcũ, nĩwonire Betty Bayo nĩarahurũkire? Betty Bayo nĩarahurũkire?
Ĩĩ.
Mm.
Ĩni, na nĩguo ena andũ aingĩ a kũmũcakaithia. Ndĩraiguire Batimayo,
Ndetagwo Batimayo, etagwo Betty Bayo.
Betty Mayo. Ndĩraiguire na nĩnyonete.
Mm. Ĩra bamĩrĩ pole. Ũmere pole.
Ũi andũ a TikTok, ũi pole sana. Nĩ kwehererwo nĩ mũrata ũmwe wa Mwathani wendete Ngai. Ũi mũreke tũgĩe na mahoya igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩyo, nĩgetha Ngai amamenyere na amongerere na amahe hinya. Ona inyuĩ rĩrĩa mũkũruta wĩra kũu TikTok, mũkamenyaga nĩ Ngai ũtũigĩte muoyo, ũmũigĩte muoyo na akamũhe hinya. Koguo mũikarage mũgĩcokagia ngatho o rũcinĩ o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Tondũ Ngai nĩ endete gũthaithwo, tondũ no mũhaka tũmũthaithe nĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo thĩ ĩno maritũhire mũno. Na tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra, no tũmwĩrire atwĩkĩre nĩgetha atũhe hinya. Koguo mũrutage wĩra mũgĩcokagia ngatho na mũkĩmenyaga nĩ Ngai ũmũigĩte. Ta bamĩrĩ ya Betty Mayo, yamũkĩre pole ciakwa.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. This is Safra Gathimiti manze. Ile breaking news yenye inatufikia ni ati hello guys and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Safra Gathimiti and this is the breaking news from now. Yani mother-in-law, yani mama, not mother-in-law. The mother of Betty Bayo ameamua atakana watoi. The breaking news yenye inatufikia is that mama ya Betty Bayo ameamua atakana watoi. Mama ya Betty Bayo ameamua atakaa na Sky Victor na Dani. Kwa nini ameamua kukaa na watoto? Mama yake ameona that hawa watoi wameanza kupiganiwa. Hawa watoi bado they are still young. Hawa watoi bado wanahitaji upendo ya mama yao. Hawa watoto wanahitaji bado upendo ya wazazi. And right now you can see there is a conflict between Tash na Kanyari. And this unaweza ibainisha bayana wazi wakati uliona Kanyari alikam live on TikTok na Facebook yake akilia akisema watoto wake wanagawanwa live. Kanyari alikuwa anasema watoto wake wanagawanwa live na yeye hatakubali watoto wake anyang'anywe live. Unaona? Na ndiposa Kanyari akaamua na akasema hivi, yeye hatakubali watoto wake wanyang'anywe live. Na very, wachani niwaambie very briefly, kama jana mlisikiza Radio Maisha, Radio Maisha jana walikuwa wanapiga simu, walikuwa na lawyer kwa radio, wakauliza aje hawa watoto wa Betty Bayo wanafaa kuenda na Kanyari ama wanafaa kuenda na Tash? Unaweza kumbuka vizuri sana, Kanyari is the biological father of Tash and Sky Victor, unaona? Lakini baba mlezi anaitwa Tash na Tash anaishi Europe, Kanyari anaishi Kenya. So hao watoto wa Betty Bayo, wakati Kanyari waliachanaga na Betty Bayo, hao watoto walipataga a stepdad mwenye anaitwa Tash. Na walipo divorce inasemekana waliandikianaga leta wafanye kitu inaitwa co-parenting. Yaani hao watoto wanaweza tembelea Kanyari na wakati wako free wako kwa Betty Bayo, wakisoma wanasomea huko, wakifunga wanakuja kutembea kwa baba yao. Lakini sasa imefika mahali mama mwenye walisainiki na Kanyari sasa amepass, amefariki. So watu wanasema, na lawyer alisema that ikifuatwa sheria watoto wanaweza enda na Tash kwa sababu Yeye ndio walikuwa wanaishi na mama wakati alikuwa uhai. So Kanyari akiangalia na tazame vizuri aone vile kunaenda, Kanyari anatokwa na wazimu na anasema heri ya kufe no watoto wake hawataenda na mtu mwingine. Kanyari amesema hatakubali mbegu yake iende kwingine, hatakubali watoto wake walewe na mtu mwingine. Na ndipo unaona sasa Kanyari analia usiku na mchana akisema watoto wake hawaendi na mtu mwingine. Mtu mwingine si mtu mwingine, ni this Tash. Kanyari anajua vizuri sana watoto wake wakienda na Tash itakuwa ngumu kuwapata, na yeye amesema ako na mali ya kulea watoto wake. Na Kanyari anasema mpaka wakati Betty Bayo alikuwa uhai still alikuwa ana support watoto wake, na hata tukiangalia in videos tutaona that is reality. Hawa watoto walikuwa wanakuja holiday, wanafanyiwa vitu kubwa, wanafanyiwa mambo makubwa. It means Kanyari alikuwa na support bado hawa watoto 100%. Believe it or not, hawa watoto ni the biological, yani ni damu ya Kanyari ya ukweli, si ile ya kujifanya. Hawa ni watoto wa Kanyari wa damu, watoto wa Kanyari wa damu, unaona? So mpenzi mtazamaji, ni vigumu sana Kanyari sasa kuachilia watoto wake, kwa sababu anajua bado hii mali ikigawanwa ya Betty Bayo, hizi masikiza music liberties properties kama hiyo shamba kwenye Betty Bayo atazikwa, magari yake yote yataenda na kama yataenda na watoto, na hao watoto wakuwa wamechukuliwa na ule baba anaitwa Tash, hiyo mali yote ya Betty Bayo itaenda kwa Tash. So Kanyari ni mjanja na anaona kana kwamba hao watoto wakienda na Tash pia mali yote itaenda na Tash. Sasa yeye anaona dhahiri shahiri haezi kubali watoto waende. Hata kama ni wewe mpenzi mtazamaji una watch hii video, huwezi kubali damu yako iende na mali iende pia na bibi azikwe pia. So Kanyari anaona hivi. Kanyari mpaka alisema that Tash has children. Ni kweli kumetokea another leak that Tash ako na watoto Europe, ako na another wife Europe. Ni kama hata yeye alidivorce vile Kanyari amedivorce. So Kanyari alisema hivi, hata kama watoto watakuwa wana miss kwenda kwa Tash, it's well and good, lakini hatakubali watoto warudi Europe. Kanyari anaona a red flag, anaona hao watoto wakienda na Tash pia mali yote itaenda na Tash. Na Kanyari hataki hivyo. Kanyari anataka achukue watoto na bado awasomeshe, na hizo vitu zote zenye Betty Bayo ameachiwa, ameacha zikuwe under yeye. Sasa vile tunaona hii vita ndio ishe, hawa watoto wawili wanafaa waende kwa mother in law, wanafaa waende kwa mama ya Betty Bayo kwa sababu ako uhai. Hii vita ya Kanyari na Tash ndio ishe, ama conflict, kwa sababu tumeanza kuona red flag. Guys, kama uliona Kanyari juzi akiwa online akisema watoto wake wanagawano, utaona kuna red flag. There is a red flag. Hii red flag inakuja kwa nini? Betty Bayo bado hajazikwa, na wakati Betty Bayo atazikwa, kila mtu arudi kwao. Hapo ndipo watagongwa na reality, kwa sababu sasa watoto italazimu warudi. Na je, watoto watarudi na nani? Tash ama Kanyari? Na watoto kwenye wataamuriwa warudi, basi ile mali ya Betty Bayo itaenda hiyo upande. Sasa ndio Kanyari anakaa hivi, anaona dhahiri shahiri haezi achilia hiyo mali iende kihorera horera. Hata kama ni wewe mpenzi mtazamaji, huwezi kubali hiyo mali iende. Hey, tuongee tu ukweli. Na wanaume wenye wanawatch hii video nataka mtuambiane hapo ukweli. Je, unaweza ruhusu watoto wako waende na mali iende na bibi aende? Unaweza kubali? So mimi naona hapa kutakuwa baka na hii kesi itakatwa na koti, na ndio hii kesi squared. Yaani hao watoto ujue fahali wawili wakipigana, nyasi ndio umia. Nyasi ni nani? Watoto.
The only option yenye itafanyika hapa sasa ni hawa watoto wachukuliwe na mama Betty Bayo. Wakichukuliwa na mama Betty Bayo, so hawa watoto wako na freedom ya kwenda kwa Tash na wako na freedom ya kwenda kwa Kanyari, kwa sababu in real sense bado Tash alicheza a big role kwa hawa watoto. Sio rahisi baba wa kambo kukulea akijua babako yuko uhai na akupee mapenzi ya kweli. Ndio tuliona Tash alikuwa anafanya. Wengi wa baba wa kambo wanatesaga watoto, na ndio unaonaga watoto wanaenda kukua chokora. Wengi wa baba wa kambo hawatekiki care ya hawa watoto. Lakini sasa shida inakuwaga hivi, wakati bibi yako atakufa mwenye mlikuwa mnaishi nao, hao watoto huwezi kaa nao na amani. Lazima baba yao atakujia hao watoto, hata kama ulikuwa unawapea upendo namna gani, lazima baba yao mzazi atawadai. Na ndio tunaona sasa Kanyari anadai damu yake, anadai mbegu yake. Sasa hii vita itamalizwa wakati Kanyari ataamua wakiwa na Tash, wacha hao watoto waende kwa shosho yao, waende kwa mama ya Betty Bayo. Huko sasa watakuwa na freedom ya kufanya kenye wanataka, kwa sababu wakitaka kwenda kwa Tash wataendaga, wakitaka kwenda kwa Kanyari wataenda. Kanyari akitaka kuwatumia usaidizi ataweza kutuma, Tash akitaka kuwatumia usaidizi ataweza kuwatuma. Lakini for instance hao watoto waende na Tash, Kanyari atakuwa na uchungu ya roho, mbona anyang'anywe damu yake? Na atakuwa na ile ugumu bado ya kutuma donations. The same same way hao watoto wakibaki kwa Kanyari, Tash atabaki na ile pain, nilikuwa na hao watoto mama yao akiwa uhai, wakati amekufa nimenyang'anywa. So the only option hapa ni hivi, wapenzi watazamaji, hawa watoto wanafaa waende wakae na mama Betty Bayo. In real sense wanafaa waende wakae na watoto, wanafaa wakae na shushu ya Betty Bayo, mama ya Betty Bayo, ndio both parties wakuwe wanatuma donation, ndio both parties wakuwe wanatuma usaidizi. Lakini wakiacha hawa watoto waende na either Tash ama Kanyari, na kuambia hawa watoto watateseka. Kwa sababu kutakuwa na ile mbishano ya watoto, unaona. Lakini wakienda kwa nyanya yao, mtu anataka kuwa visit atakuwa na freedom ya kuwa visit. Mtu akitaka kuwatumia usaidizi atakuwa na ile freedom ya kwenda kuwapea ile usaidizi. Na believe it or not, tuseme ikisemekana hawa watoto wataenda na Tash, wewe utaona drama itatokea. Nyinyi mnajua Kanyari si mtu wa kunyamaza. Kanyari ni mtu wa kujibonga. Hata kubali hawa watoto warudi Europe. Na hata huyu Tash sidhani hata yeye kulingana na ile pesa yenye ametumia na hawa watoto wakati mamake alikuwa uhai, sidhani hata yeye atakubali hawa watoto waende hivi hivi. Lazima kutakuwa na kesi kubwa sana. Na ndio hii kesi iishe. Mimi kitu ile advice naweza wapatia, waache hawa watu hii wakae na mother in law, yani mama ya Betty Bayo. Ama wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Mimi hiyo ni maoni yangu. Mimi nasema hivi, hao watoto wakae na mama ya Betty Bayo. I go by the name Safara Gathimiti kwenye wasionijua, na nilikwambia hapa ni ndani ya Udaku Zone. This is Udaku Zone brought to you by Safara Gathimiti, na bado maombolezi ya Betty Bayo inaendelea pale Blue Spring kila siku kuanzia saa 1 mpaka saa 4 pale Thika Road, Blue Springs Hotel. Ukitoka na Tao unapanda gari za Githurai ama za Roysambu ama za kwenda Thika, unawaambia wakuwekee wapi? Blue Springs Hotel. Unashuka hapo, unaenda unapeana msumari wako. I go by the name Gathimiti. Thank you for tuning to this YouTube channel. Let's continue supporting this channel. Let's continue and showing love to this channel. Na bado uko na freedom ya kucomment kwenye hizi video vile unataka. Utupie pia maoni yako. Unadhani hao watoto wako safe kwa mikono ya Kanyari ama wako safe kwa mikono ya Tash ama wako safe kwa mikono ya shosho yao? Tuachie, tudropie pia wewe comment yako na maoni yako kuhusiana na hiyo mjadala ambao nilikuwa nayo.